Online TV.
Mimi naitwa Maryvonne Pool, ni balozi wa heshima wa Seychelles, Shelisheli, Tanzania. Leo naongea kuhusu ya PALADEC ambayo mimi ni chairperson ya hii organization ambayo yuko based Canada. Mwaka jana nipewa tuzo Istanbul kwa sababu hapa Tanzania na foundation yangu ambayo inashughulikia kusaidia wakina mama, wakina baba, wa youth balance, gender balance, ambayo tunasaidia wakulima kujenga kisima, alafu wanalima, baadaye kulima tunawasaidia bidhaa zao kuja Dar es Salaam, tunakusanya nao, tunapeleka katika masupermarket zote. Ya pili, nasaidia sana kuhusu ya elimu. Kabla Mheshimiwa Rais kuanza kujenga mashule, kuongeza madarasa, mimi mpango siku nyingi nilianza kusaidia ya mashule msingi Kisarawe, Mkuranga, zaidi Mkuranga, kusaidia kuongeza madarasa katika shule ambayo tunawasaidia. Na pili, tumeanza miradi fulani ambayo tunasaidia wale shule ambayo wamechoka, wako vandalized, tunawasaidia kukarabati. Kwa hivi nimepata ile tuzo, walifanya uchunguzi, unajua kama mimi nimefanya kazi hii, wamenipa ile humanitarian long lifetime humanitarian award Istanbul jana, mwaka jana November 2021. Na sisi kama Shelisheli tuko katika blue economy, economy blue, ha? Uchumi blue. Tuko champion, tuko expert. Nimerudi juzi kutoka pale. Sasa mwaka huu Januari ile foundation NGO aliomba mimi kuwa mkurugenzi, I mean, chairperson yao, ambayo nime accept. Sisi kila mwaka tuna summit. Kila mwaka umeanza kabla mimi, kila mwaka wanafanya summit. Tunafanya summit, tutachagua nchi yoyote ambayo tunachagua tusema iko mzuri kuendelea, tufanye ile summit pale. Yani program yetu ni tunachagua yani foundation ambayo wanasaidia wa kijiji yao, wasaidia kuhusu ya humanitarian whatever development, and as well as investment. Investment ambayo tunakusanya investment tunapeleka ile nchi ambayo tunaenda kufanya ile summit, ambayo sasa baadaye wanakutana na wa investment ya nchi ile. Alafu zingine najua kama mwaka jana watu wa Turkia wameungana na watu wa Tanzania, watu zingine ambayo wana fanya biashara pamoja. Mimi kama toka Tanzania na sasa hivi niko Ulaya Tanzania, nimesema mwaka huu kwa sababu mimi mwaka huu niko chairperson ya hii organization, nimesema walitaka kupeleka ile Paris France, nimesema hapana, mimi nataka kupeleka hii Tanzania sababu ni mwaka yangu ya kwanza nipeleka Tanzania. Lakini Tanzania sawa, kila tuenda sehemu tuna team ambayo tuna labda biashara au kitu kingine. Lakini nimesema ni bora ni chukua summit yetu mwaka huu Tanzania, lakini team yetu hapa ni blue economy, uchumi blue. Kwa nini? Kwa sababu mimi natoka Seychelles, Shelisheli, tuko expert, tuko champion mambo ya climate change, environment na blue economy. Na kusema ukweli, juzi anyway niongea na watu wakubwa hapa wa officials, wameomba mimi nilete ile summit ni kweli Tanzania. Nimesema sawa, tufanye Zanzibar kwa sababu najua Zanzibar nimewahi kwenda kusikia, kuongea Kuhusu ya uchumi blue, tunajua wako mbele, wanataka kweli ile uchumi blue aingia Zanzibar. So nimekubali kuleta na wao pale wamekubali mimi nileta hii mwaka huu hapa uchumi blue. Ni tuko tayari tarehe 8 tunaleta watu wengi toka nchi ya nje, wengine wako expert katika uchumi blue. Kwa mfano na expert moja kutoka Shelisheli ambayo alikuwa balozi kubwa katika mambo ya uchumi blue. Ni rafiki yangu ambayo tumeenda shule pamoja, amekubali atakuja. Tunataka kuongea na serikali kuangalia jinsi tunaweza kusaidia. Kusema kweli, nimetoka Seychelles juzi, Shelisheli, nimeona vitu pale, yani nimefurahi kweli kweli, vitu ambavyo nilikuwa sijui kama kweli wanafanya pale katika mambo ya aquaculture. Tumeingia sana mbele mbele mbele, kitu ambayo utapenda mimi kuleta zile miradi kama hizi kuleta Tanzania, hata mainland Tanzania, hata Zanzibar. So yani concept note yetu iko hapa, tumeshakusanya, tuko tayari. Tarehe 8 tutakuwepo Zanzibar, Golden Tulip. Tutafanya ile summit. Ni hii ambayo nataka kusema leo. Mkutano mimi na hakika nayo watu ambayo umeshaanza kuangalia Tanzania. Iko kwa mfano, iko miradi moja kutengeneza mwani, kutengeneza bolea ya mwani ambayo ni organic, kilimo hai, ambayo tumeshapata kila kitu pale, na sasa hivi wanamaliza vitu vyao. Niko Seychelles, nimekutana na ile group pale, wako tayari kuanza, na vile vile iko watu ambayo wanataka wafanye biashara katika mambo ya uchumi blue, wako tayari, watakuja. Zingine ambayo hawajawahi kuja Tanzania, lakini wanakuja kuangalia yani sekta gani ambayo wanaweza kulete zile uchumi ya biashara, kufanya joint venture hapa Tanzania, Zanzibar, mainland, yeah. Na samaki ambayo naweza kufanya export. So vitu kama hizi, wiko mtu anakuja kutoka aquaculture ya Seychelles, atakuja ataongea katika yani ile sekta, mambo ya ile sekta hii. Tumealikwa wizara ya uchumi ya uvuvi hapa, ambayo watakuja watasikia, alafu tutaendelea kusaidiana nao kuangalia in terms ya policy ya aquaculture, vitu kama hizi ambayo sisi tumeshakuwa expert.
Nilikuwa na swali, pengine matarajio makuu hasa ni yapi hasa kwa watu wa chini, kwa maana wananchi?
Yeah,
Expectation to main expectation to the local people in the society.
yeah. Kwa mfano tumekutana na NGOs, NGO, mimi naomba wa NGO kutoka Dar es Salaam bara watutafute waje wenyewe pamoja na sisi. Tumekutana na wa kikundi ya mwani, kikundi mbali ambayo wanahusika mambo ya bahari. So pale atakuja watu ambayo tutawaelimisha, tutawaeleza, sio kama hawajafanya Tanzania, wameshafanya, lakini pale watakutana watu labda ambayo wako tayari to import. Kwa mfano naona jana mafuta ya mwani ya ni kitu ya afya, lakini katika ile meeting watakutana na watu ambayo watataka kuimport. Nimeongea na watu Seychelles hawajawahi kusikia, lakini wasema wako tayari ku import. Alafu nimewasaidia kuangalia yani added value yao, vitu zingine, packaging, vitu kama hizi ambayo wanaweza ku benefit, yeah, katika ile mkutano. Na tumeshaongea jana kwamba tutaangalia jinsi mashine ambayo watakiwa kuweka yani vitu bora kuliko wanatengeneza sasa hivi wanaweza ku export.
Kwa hiyo kwenye hiyo summit kuna vitu vitatu vitakavyojadiliwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.